Asante kwa kukubali kuungana nasi Clouds Habari, na muda huu ni muda wangu mimi na wewe kuelekea viwanjani, kama nilivyokuahidi kwamba leo hii tunaangalia ngumi, na ngumi tutaangalia upande wa uongozi, management. Hauwezi kuwa na mabondia bora ama huwezi kuwa na marefali wa ngumi bora kama hauna viongozi thabiti wanaoongoza baadhi ya sehemu katika mchezo huo wa ngumi. Chama cha mapromota wa ngumi za kulipwa nchini PBPC kimetambulishwa rasmi leo hii kikiwa chini ya kamisheni ya ngumi za kulipwa TPBRC, ambapo kwa sasa watafanya kazi kwa pamoja hadi uchaguzi utakaofanyika wa kuwaapisha ama kuwaingiza viongozi wapya watakaoanza kuwa watendaji katika chama hicho kipya. Taarifa kamili anakuja nayo hapa Nasibu Mkomo.
Uongozi wa kamisheni ya ngumi za kulipwa nchini TPBRC leo umetambulisha chama cha mapromota kinachofanya kazi zake chini ya kamisheni hiyo baada ya kuwepo kwa migogoro ya muda mrefu baina ya mapromota na mabondia, kitu kilichodhoofisha mahusiano kati yao. Katibu wa kamisheni hiyo Yahaya Poli amesema wako tayari kuwapa ushirikiano wa kutosha mapromota hao kwa lengo la kufukia madhaifu yote yaliyojitokeza hapo awali.
Full cooperation, ushirikiano. Kwa mfano kwa taratibu zinavyotakiwa, promoter akiwa anataka kuandaa fight, manake anaomba kwanza kibali kwenye commission. Akishaomba kibali, commission inatoa idhini ya awali. Jukumu la commission ni kumsaidia promoter pamoja na mambo mengine kuhakikisha kwamba anafanikisha pambano lake.
Kwa upande wa mapromota, mwenyekiti wa chama cha mapromota ngumi za kulipwa nchini PBPC Evaristi Ernesti ameongozana na baadhi ya viongozi wenzake katika ofisi za kamisheni hiyo na kuelezea malengo ya chama hicho.
Lengo letu ni kwamba ni kusimamia sheria na kanuni zilizopo kwa kila promota anayeweza kuandaa pambano lake. Kikubwa ni nidhamu, na umoja huu hautaishia tu kwenye umoja wetu wa kawaida, lakini tunaweza kwenda mbali zaidi hata kusaidiana sisi kwa sisi. Lakini umoja wetu kwenye shughuli zetu ni kwamba tushirikiane. Promota ambaye anakuwa na pambano lake kwa ajili ya kuliandaa, basi aweze kuwa wazi kwa mapromota wenzake, sababu imetokea kwamba kuna bondia mwingine anasaini kwa promota huyu, baada ya muda fulani anasaini tena kwa promota mwingine bila communication yoyote ambayo inafanyika.
Kwa upande wa wanawake, katibu msaidizi wa chama hicho Mkindo Forogo yeye ameahidi kuwasaidia mabondia wa kike kwa kile kinachoonekana wapo nyuma.
Mmoja hapo nitakuwa mmoja hapo mpenzi wa wanawake machampion katika ngumi, na ndio maana kilichonisukuma kuingia katika tasnia hii ni kuwaongoza wanawake wenzangu ambao na wasiwasi walikuwa wanyonge katika tasnia hii, wanaongozwa na wanaume bila kupata upande wa side B ya jinsia ambayo inaofanana, na imani nitawasimamia vizuri.
Mnada Poa imekabidhi zawadi ya pikipiki kwa mshindi wake George Menradi Kabogo, mkazi wa mkoa wa Njombe, aliyeshinda kwenye draw yao iliyofanyika mwishoni mwa mwezi Mei. Mshindi huyo George Kabogo anajishughulisha na shughuli za ukulima wa viazi na mahindi na ndiyo zinazompa kipato cha kuendesha maisha yake. Hata hivyo, George amesema ataitumia pikipiki yake kwa matumizi yake binafsi.
Niliweka madau yangu matatu. Dau la pili ndio niliweka shilingi 1,051, nikapokea ujumbe umeniambia kuwa dau langu limekuwa la kipekee, kwa hiyo nitajulisha jinsi ya kupata bidhaa.
Na kimataifa, ligi ya mabingwa barani Ulaya imepangwa kufanyika ndani ya siku 11 tu jijini Lisbon. Taarifa kamili anakuja nayo hapa Master Tindwa.
Shirikisho la soka barani Ulaya UEFA imepanga michuano ya ligi ya mabingwa barani Ulaya kuanzia hatua ya robo fainali imalizike ndani ya siku 11 jijini Lisbon, kwa mujibu wa agenda za kikao kitachokaa Jumatano. Chanzo hicho kimeambia Reuters kuwa mapendekezo la michuano hiyo kufanyika Lisbon ndani ya siku 11. Robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Ulaya imepangwa kufanyika jijini Lisbon kuanzia Agasti 12 mpaka 15. Nusu fainali ya michuano hiyo itachezwa Agasti 18 na 19 na fainali itafanyika Agasti 23 kwenye mji mkuu wa Ureno. Viwanja vitakavyotumika ni Estadio da Luz pamoja na Jose Alvalade.
Asante sana Bwana Godfrey Kusolwa kwa leo viwanjani. Tunahitimisha namna hii, narudisha mpira kwako.
Nimeshuhudia mwanamama wa ndondi yule yuko mstari wa mbele.
Na anasema yeye yuko tayari kabisa kuwainua wanawake wenzie.
Bila.
Bila shaka, asante kwa sababu ya muda wetu hapa. Asante sana Jacob Mbuya, mimi ni Godfrey Kusolwa na ulikuwa nasi katika Habari Clouds kwa niaba ya timu nzima yote iliyofanikisha, lakini unaweza ukafuata matangazo haya kwenye mtandao wa YouTube CLOUDSMEDIA, Instagram ni Clouds TV, nami unaweza ukanifollow pia kwenye Twitter na Facebook kwa jina la Godfrey Kusolwa na Instagram ni Godman TZ_official. Asante, usiku mwema.